إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، هذه هي الخطبة الرابعة في سلسلة الخطب عن مبطلات الأعمال والحسنات، وقد ذكرنا فيما مضى 6 مبطلات. المبطل الأول الكفر، والثاني الشرك، والثالث الرياء، نوع من أنواع الشرك الأصغر، والرابع البدعة في دين الله، والخامس فساد الصلاة، والسادس التكذيب بالقدر. وندخل اليوم بإذن الله تعالى في المبطل السابع. Watukufu katika imani, hii ni khutba ya nne katika silsila na msururu wa khutba kunako vitenguzi vya hasanat, matendo na madhambi ambayo yanabatilisha matendo mema ya mja, yanamharibia hasanati zake, akawa hana kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ametenda amali, ana matendo mema, lakini hana malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tukataja katika khutba tatu zilizotangulia, tumetaja sita katika mambo yale ambayo yanamharibia mtu mema yake. La kwanza ikiwa ni ukafiri, na la pili ni ushirikina, shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, na la tatu ni aina katika aina za shirki ndogo, riya, kutenda matendo kwa kujionyesha, kwa kutaka watu wakujue, wakusifu, wakutaje. Na la tatu tukasema ni kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala, bid'a, kuzua Katika dini ya Allah tabaraka wa taala jambo ambalo halimo au limo lakini ukabadilisha au ukaongeza, kama tulivyoeleza katika khutba zilizopita. Na la tano, Waislamu, tukasema ni kuharibika kwa swala ya mtu. Swala yako ikiharibika, matendo yako yote yameharibika. La sita tukasema ni kukadhibisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala, mtu kuamini ya kwamba hakuna qadar na Allah tabaraka wa taala hajui kitu mpaka litokee ndiye anajua. Hii ni akida katika akida za watu wanaitwa alqadariyun, Qadaria. Ukisikia jina utadhani kwamba ni watu wazuri, utadhani ya kwamba wanaamini qadar, kumbe wameitwa Qadaria kwa sababu ya kupinga qadar. Wao wanasema ya kwamba hakuna qadar, hakuna makadirio, Allah hajakadiria chochote wala hajui chochote, mpaka litokee ndiye anajua. Huu ni ukafiri wala sio Uislamu. Haya yamepita Waislamu. La saba katika mubtilati al-a'mali wal hasanat, mambo ambayo yanamharibia mtu mema yake akawa hana malipo mbele ya Allah. Almannu wal adha, almannu wal adha. Manni ni nini? Ta'didul hasanat ni mtu kutaja na kuhisabu mema yake ambayo ameyatenda, kutajia watu kwa min ajili ya kutaka kujulikaniwa na kutajwa na kusifiwa, aseme ya kwamba mimi ndio nimefanya kadha, mimi ndio nimefanya kadha, mimi ndio nimefanya kadha, masjidi fulani mimi ndio nasimamia, madrasa fulani mimi ndio nasimamia, yatima mahali fulani mimi, kisima mahali fulani mimi. Ta'didul hasanat ni mtu kuhisabu na kutaja mema yake ambayo ameyatenda na ameyatanguliza kwa ajili ya kesho mbele ya Allah, anayataja kwa watu ili watu wamjue, ili watu waseme mashaallah, fulani ni kidume bwana, huyu ni katika kina Abubakar waliobakia. Manake kuna watu wamepewa ulimi wa kuharibu. Unapomwambia anakuambia basi wewe ni kama Abubakar bwana, nyinyi ndiye akina Abubakar waliobakia bwana, nyinyi ndiye akina Uthmani ibn Affan waliobakia bwana, una misikiti kama mitano nasimamia bwana, mimi nakuvulia kofia. Hii inaitwa mani. Wal adha, na maudhi. Maudhi yanamwendea yule uliyemtendea ihsan, yule uliyemfanyia jema, ukamuudhi kwa maneno kama vile kumwambia kwamba wewe wasema nini wewe, kila kitu chako mimi, wewe hufai kusema chochote hapa, mimi ndio nakusimamia. Huyu kama sio mimi hangesoma, mimi kama sio mimi huyu angekuwa mtu. Inaitwa adha. Unamuudhi yule uliyemsaidia kwa maneno ambayo yanamjeruhi moyo wake. Fakad yakunu al-adha bilqauli au bilfi'li, maudhi yanaweza yakawa kwa maneno, umezungumza maneno ambayo yanamhuzunisha yule uliyemtendea ihsani, umemdhalilisha, umemdunisha, kwa kuwa wewe una jema unamfanyia, una mkono wa ihsani juu yake, au bilfi'li, au kwa matendo. Wengine hupigwa, wengine hufanyishwa kazi zaidi kwa sababu kuna mkono wa ihsani juu yake, akapigwa, akatukanwa, akafanyishwa kazi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anasaidiwa, analishwa, anavishwa na mengi na mengi na mengi. Sasa kwa sababu matendo haya yanatendwa kwa ajili ya Allah, Haifai kuyatangaza kwa watu, hiyo inaitwa manni. Haifai kumdhalilisha yule uliyemfanyia kwa maneno au kwa matendo, kwa sababu wewe wamsaidia, inaitwa adha. Sasa katika Suratul Baqara ukianzia 263 Allah anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha al-adha wallahu ghaniyun halimun. Maneno mazuri, hujamsaidia mtu, hujampa shilingi yako, lakini umezungumza naye maneno mazuri, maneno mazuri yenye kumtia mtu furaha, yenye kumliwaza mtu, bana sina, lakini inshallah Allah atakujalia. Kaulu maaruf, maneno mazuri na msamaha wa maghfiratun, mtu amekukosea ukamsamehea kwa ajili ya Allah, khairun, ni bora kulikoni nini? Min sadaqatin yatba'uha al-adha, kuliko sadaka ambayo baada ya sadaka ile aliyepewa sadaka anapatwa na maudhi kutoka kwa aliyempa, kama kumsema yule, mimi ndio namsaidia, kama sio mimi yule angesoma, kama sio mimi yule angekuwa shekhe, mimi ndio niliandika barua akakubaliwa kusoma, mimi hapa, kama si mimi yule si mtu. Maneno haya yako tele, watu wazungumza kila siku. Sasa Mungu anasema katika 264 anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah na mtume wake, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe, musiharibu sadaka zenu kwa kuzitajataja kwa watu ili watu wajue ya kwamba mumefanya. Wala adha, musiwafanyie ujia wale ambao kwamba mumewapa. Kwa nini? Kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, ni kama mtu ambaye hakufanya kwa ajili ya Allah, hakufanya kwa ajili ya Allah, amefanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala mtu yule mwenye kutangaza na kuwaudhi wale aliyewasaidia hamuamini Allah wala haamini malipo ya siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wake sasa Allah anasema kamathali safwani, ni kama mfano wa jiwe ambalo liko laini mno, lina mchanga au vumbi juu yake. Kamathali safwanin alayhi turab, jiwe laini lina mchanga au vumbi juu yake, limechafuka kwa vumbi, lakini jiwe lenyewe liko laini, smooth kama hapa. Matokeo, fa aswabahu wabilun maswarun ghazir, ikanyeshewa jiwe kama lile ambalo lilikuwa limejaa vumbi lakini ni laini. Fa aswabahu wabilun fatarakahu swalda, likapatwa na mvua kubwa nyingi kabisa, likasafisha jiwe kama lile ambalo lilikuwa na vumbi nyingi. Fatarakahu swalda, likaachwa jiwe kama lile baada ya mvua nyingi likiwa safi kabisa, hakuna hata athari ya vumbi. Huu ni mfano wa yule aliyetenda matendo mema. Umejenga misikiti kadhaa, umechimba visima kadhaa, unasimamia madaris kadhaa, sijui maimamu unalipa kadhaa, mayatima kadhaa, wajane kadhaa, lakini wataja taja na wengine wafanyia ubia. Allah anasema wewe, yale matendo yako ni kama ile jiwe ambalo liko laini likachafuka kwa vumbi, kisha Allah akateremsha mvua nyingi likanyeshea jiwe kama lile, likasafishwa, vumbi yote ikaondoka. Kule kutangaza Na kule kuwaudhi wale uliowasaidia kwa maneno au kwa matendo, inaondosha hasanati zako, inasafisha hasanati zako, kama vile ile jiwe ambalo lilikuwa chafu kwa vumbi likanyeshewa, vile inavyosafishwa na mvua. Manu wal adha, kutajataja mema yako na kuwaudhiudhi wale uliowatendea, inaharibu yale matendo yako, ukabaki huna kitu, kama vile ile jiwe ilivyobaki bila kitu. Allah anasema la yakdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata chochote. Wale wasomi wanasema kwamba anakiratu fi siyaqi nafyi tufidu al-umum. Hapa kuna la, alafu kuna neno shay'in. Hii la ni nafia na shay'un ni nakira. La yakdiruna ala shay'in, yani chochote, si thawabu za swala, si thawabu za saumu, sio thawabu za zaka, sio thawabu za la yakdiruna ala shay'in, chochote, mimma kasabu, kutokamana na yale matendo waliyoyatenda. Kuna hasara kubwa zaidi ya hiyo? Uje kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala uambiwe wewe huna chochote na ulifanya ukafanya ukafanya. Waislamu, hebu tutanabahi na mambo haya, mambo ambayo yanamharibia mtu mema yake. Kisha Allah akasema mwisho wa aya, angalia hatari zaidi, anasema wallahu la yahdi alqauma alkafirin, samahum kafirin, amewaita wale wenye kujigamba kwa watu na wale wenye kuwaudhi waudhi wenzao ambao kwamba wamewasaidia. Allah anasema wallahu la yahdi alqauma alkafirin, hawapi hidaya, hawaonyeshi njia ya sawa wale waliokufuru. Maana yake nini? Wale wasiomtaka Allah hujitangaza kwa watu, kwa sababu wao hawana haja na yale ya Allah. Kwa hivyo Allah amewaita makafiri. Hii ni kitenguzi cha saba katika zile ambazo tushataja. Almubtilu thaminu, ya nane katika mubtilatul a'mal, mambo ambayo yanaharibu mema yako. Ya nane, waliyadhu billah. Na hapa ndipo wamejaa watu, matatizo makubwa. Almubtilu athaminu itiyanu larrafina walkuhan, musiba adhima. La nane ni watu kwenda kwa waganga, kwenda tu, bado wewe hujafanyiwa uganga, achilia mbali kuwa mganga mwenyewe. Wewe si mganga wala hutaki kufanyiwa uganga, kwenda tu peke yake itiani. Mganga mwenyewe mweke kando hukumu yake, aliyekwenda kuomba kufanyiwa huyo mweke kando. Hapa ni yule tu aliyekwenda, hata kama umemsindikiza mtu. Na mambo makubwa katika Sahihi al-Bukhari, asahu al-kutubi ba'da al-Quran inda ahli sunnati wal jamaa, kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya Quran ni Sahihu al-Bukhari. Kwenda kwa waganga. Arraf ni mganga haswa wa kueleza vitu vilivyopotea viko wapi. Kahin ni mganga haswa wa kuelezea mambo ya ghaibu yatakayokuja, yajayo. Hujaoa, wajua wataka kuoa, lakini unaenda kule ukaambiwe kama itakuwa kheri au si kheri. Hujasafiri.
Ndio wataka kusafiri, wenda kwake akuambie kama kuna kheri katika safari au hakuna. Hujafungua biashara ndio wataka kufungua, wewe waenda kula akuambie biashara hii itawaka ama haitowaka. Una wazimu. Katika Sahih Bukhari anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, man ata arrafan, yoyote atakayekwenda kwa mganga ambaye ni huyo haswa wa kuelezea vitu vilivyopotea vyapatikana wapi, kilichoibwa kiko wapi. Fasaalahu an shay'in, akamuuliza chochote. Fasadaqahu bima yakulu, akakubali akamswadikisha yule mganga yale aliyoyasema. Lam tuqbal lahu salatun 40 lailatan, mtu yule hatokubaliwa swala yake siku 40. Haya, chini ya mwezi mmoja umeenda mara tatu mara nne, na hali iko hivyo, kwa sababu ukienda ni urongo, anakupa dawa, ukirudi siku mbili tatu huoni, utarudi kwambie wewe hukupata masharti, upewe tena dawa nyingine na masharti mengine. Kwa hivyo chini ya mwezi mmoja umeenda mara tatu mara nne, 40 ngapi hizo? Watu wanaishi, watu hawana habari na maudhui kama haya ya waganga na makuhani na nini, tayari watu hukunja nyuso, watu wakakasirika, watu wanakereka, watu wataka nini? Uwaambie janna, uwaambie thawabu. Wewe utaenda vipi janna? Hiyo janna utaenda vipi? Na unaambiwa ya kwamba huku matendo yameharibika, utaenda vipi? Tutaendaje hiyo janna na tunaambiwa matendo yameharibika? Kwa hivyo Waislamu, Mtume anasema yoyote ambaye atakwenda kwa mganga akamswadikisha, akamuuliza kitu, akamswadikisha na yale ambayo anayasema, hakubaliwi swala 40, siku 40. Angalia uzito ulioko. Ukifungua kitabu kinachoitwa Faidhul Qadir ya Imam Al-Munawi ambacho kinatoa maelezo ya Sahihi al-Bukhari, anasema Al-Munawi rahimahullah, dhukirati salatu au wa khussa salatu bidhikri liannaha imadu din fasawmuhu kadhalika. Hapa Mtume anaposema ya kwamba atakaye kwenda kwa mganga akamuuliza chochote akaswadikisha akakubali kwamba ni kweli, hakubaliwi swala siku 40. Sio swala peke yake. Katika maelezo ya hadithi ulama wanasema swala imetajwa kwa sababu ndiyo nguzo, na tumetanguliza hayo katika khutba zilizopita kwamba swala ikiharibika yaliyobaki yote yamefanya nini? Yameharibika. Sasa anasema Mtume ametaja swala, lakini matendo yote yaliyobaki kama swaumu nayo hayakubaliwi, kwa sababu swala ndiyo mama. Ikikosekana swala hakuna watoto. Ikikosekana mama au akikosekana mama hakuna watoto. Na swala ndiyo mama ya ibadati. Kwa hiyo ikikosekana ibadati zingine zilizobaki zimekosekana, Waislamu. Sasa wewe utaona hatari iliyoko vile ni kubwa, ikiwa mtu ameswali lakini hakwenda, alikwenda kwa mganga, hana swala kwa muda wa siku 40, hana thawabu yoyote ya swala, hana amali yoyote, akaenda tena akaenda tena. Sasa shida kubwa zaidi, wako watu ambao kwamba kule kwa waganga hawatoki, Na swala pia hawana, na hiyo ndiyo asili. Ukienda kule huwezi kuswali, na ukiswali waswali swala ya munafiki. Wewe pia waamini ya kwamba hii swala nayoswali hii si swala, lakini tu ili watu wajue kwamba mimi naswali. Katika Sunan Abi Daud kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema man ata kahinan, yoyote atakaye kwenda kwa mganga. Kahin huyu ni special wa kueleza mambo yajayo, wa kuelezea mambo ya ghaibu yasiyojulikana, huyu anaitwa kahin. Arafu ni yule wa kukuelezea vitu vilivyopotea, lakini kahin ni yule ambaye anakuelezea ya siri usiyoyajua yanayokuja ambayo yatakupata. Huyu anaitwa nani? Kahin. Mtume anasema man ata kahinan, yoyote atakayekwenda kwa mganga wa kuelezea mambo ya ghaibu, mambo ya siri, fasaddaqahu bima yaqulu, akakubali ya kwamba yale aliyoyasema mganga yule ni kweli, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo ameikufuru dini ya Muhammad. Ni wangapi? Ni wangapi ambao kwamba kofia zao hazitoki kichwani, kanzu mpaka yualala nayo, lakini ni mganga? Wangapi? Mtume anasema faqad kafara, amekufuru. Mtume ndiye anasema. Sasa Waislamu, na haya mambo ni mengi, mimi niliwaambia wakati ule tukianza, hii ni khutba ya 4, ndio tumefikia la 8, na hizi vitu ziko zaidi ya 20. Na tutafanyaje? Kila mmoja ni afikirie ni vipi tutaweza kunusurika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulama wamesema anakufuru mtu huyu aliyekwenda kwa mganga wa kuelezea mambo ya ghaibu na akakubali, wakati ameamini ya kwamba yule mtu kile alichoelezea ni kweli na anajua ya siri, baada ya Allah kusema ya kwamba qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Sema ewe Muhammad, hii ni aya katika Quran, Suratu Namli aya ya 64 kama sikosei, lakini katika Suratu Namli, qul, waambie Waislamu wakae wakijua, la ya'lamu alghaiba, hakuna anayejua ghaibu, mambo ya siri, kwamba kesho kutatokea nini. Achilia mbali kesho, hata saa 7 ambayo imebaki dakika 5 itatokea nini? La ya'lamu alghaiba, hakuna anayejua. Qul la ya'lamu, hakuna anayejua. Man fi samawati, wote walioko mbinguni, wal ardhi, na wote walioko katika ardhi. Alghaiba, hakuna anayejua ghaibu, yani siri yasiyojulikana kwa watu, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala sisi hata wale waliofariki wakazikwa hawana habari watafufuliwa lini. Waislamu, haya mambo ndiyo ya hatari zaidi, kwa sababu kila mmoja wetu anatenda amali ili aweze kuchuma na kupata kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ukisikia ya kwamba kuna kitu kinakwenda kukuharibia, huyu anakuwa ni adui, huyu inatakiwa ujiweke mbali naye, na ndio kwa maana tutahadharini mambo haya. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wa usalli wa usallimu ala almab'uthi bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istasanna bi sunnatihi Waktafa atharahu ila yaumiddin. Ayuha almuslimuna ibadallah, Waislamu, tumesema kwamba almubtilu alawwal, kitenguzi cha kwanza ni ukafiri, na cha pili ni ushirikina, na cha tatu ni ria, na cha nne ni bid'a, yani kuzua katika dini ya Allah tabaraka wa taala, na la tano ni kuharibika kwa swala ya faradhi ya mtu, ikiwa imeharibika matendo yake yote yameharibika. Na la sita, Waislamu, tumesema ni kuikadhibisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Na la saba na la nane ndiyo haya ambayo kwamba tumezungumza leo Waislamu, ikiwa la saba ni almannu wal adha, kutajataja mema yako na kuyatangaza kwa watu kwa min ajili ya kujulikana na kutaka kusifiwa au kuwaudhi wale ambao kwamba umewatendea ihsani. Na la nane Waislamu ni haya masala ya kwenda kwa waganga na wapigaji ramli kwa ujumla. Masala haya ya kisihiri yote ni haramu katika Uislamu, na mchawi na mganga na wote hawa ni makafiri kulingamana na dini hii ya Allah tabaraka wa taala. Lau kama sheria ipo, ni watu ambao kwamba kama hawawezi kutubia wakawacha, hukumu yao ni kuuawa, sio watu wazuri hata kidogo. Angalia hatari iliyoko kuenda tu kwake na ukakubali yale ambayo yanasema, wewe umekufuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Na haiwezekani mtu akaenda kule kisha akamkadhibisha akamwambia kwamba bwana wadanganya. Kila mwenye kwenda kule anasalimu amri, na akitoka kule anaamini ya kwamba aliyoambiwa ni haki na anayafuata na anatekeleza. Waislamu, kwa sababu ya muda tutaje la tisa katika mubtilatul a'mal, hatari zaidi, hatari zaidi. Almubtilu tasiu adh-dhulmu maa al-asafi shadid. Kitenguzi cha tisa ni dhulma, dhulma kwa aina zake zote. Dhulma kwa maana yake unayoijua wewe, kwa kila aina yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Bukhari, katika Sahihi al-Bukhari, man kanat indahu madlamatun li akhihi falyatahallalahu minha falaysa thamma dinarun wala dirhamun min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanatihi fa in lam yakun lahu hasanat ukhidha min sayyiati akhihi faturiha alayhi. Waislamu, haya ni mazito zaidi. Hebu fikiria wewe umetenda amali, umeswali, umefunga, umetoa zaka, umehiji, umejenga, umefanyaje kwa ajili ya kesho, lakini kuna mtu ulimdhulumu ukasahau wewe, huna habari. Ulimdhulumu shamba yake, ulimpiga, ulimtukana, ulimfanyaje, ulikula mali yake, alikufanyia kazi hukumlipa. Dhulma kwa maana yake ya kuweka kitu mahala pasipokuwa pake. Waislamu, Mtume anasema yoyote aliyedhulumu ndugu yake, yoyote aliyedhulumu ndugu yake katika Uislamu, wajua ya kwamba fulani mimi nimemuonea, nilimdhulumu, bali linsanu ala nafsihi basira, wewe wajua vizuri. Sasa Mtume anasema yoyote aliyedhulumu mtu amalizane naye sasa hapa, faliyatahallalahu minha, amalizane naye hapa, amlipe kitu chake, amregeshe haki yake, amuombe msamaha. Falaisa thamma, Kuna neno thumma, lakini hino hapa ni thamma. Thumma ni kisha, lakini thamma yani hunaka, kule. Mtume anasema falaisa thamma, kule wapi? Kwa Allah, kwa Allah ambayo hakuna rais, hakuna waziri, hakuna gavana, hakuna MCA, hakuna kila wa kullun atihi yauma alqiyamati abda, kila mtu siku ya Kiyama anakuja ni mja, vyeo vimebaki duniani. Mtume anasema kule kwa Allah hakuna dinari wala hakuna dirham, hakuna pesa kule. Saa hii umejaa, unasema nenda kokote unakotaka, kwa sababu wajua wewe utaandika cheki, sio? Haya, kule Mtume anasema hakuna pesa kule, yatachukuliwa mema yako apewe yule uliyemdhulumu. Ikiwa huna, manake wengi wenye kudhulumu, na ili ujue kwamba haya ni maneno ya kiwahi, haya sio maneno ya mtu wafikiria, kwa sababu Mtume anajua kwamba wengi katika wenye kudhulumu hawana mema. Hii ndio kawaida, madhalimu hawana hasanati. Mtume anasema kama hana, basi itachukuliwa maovu ya yule aliyemdhulumu awekewe yeye. Ana maovu tena ataongezewa maovu ya wale ambao kwamba aliwadhulumu. Waislamu, tutanusurika vipi na hizi swala zetu na hizi saumu zetu kama mambo haya hatutoyarekebisha tukawa mbali nayo? Hadithi ambayo kila mmoja anaijua, wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake. Ni nani katika sisi asiyejua hadithi ya al-Muflis? Kila mmoja na hata achilia mbali Kiarabu, kwamba Mtume aliuliza maswahaba, je, mnamjua aliyefilisika? Ataduruna manil muflis, mnamjua aliyefilisika? Maswahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi tunavyojua ni mtu ambaye hana pesa wala hana vyombo, kwake nyumbani hakuna hata kikombe, huyo ndio muflis. Mtume akasema fa innal muflisa min ummati man yati yauma alqiyamati bisalatin wa saumin wa zakatin. Muflis aliyefilisika katika watu wangu, sikiliza vizuri, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala na zaka na saumu, wayati, lakini yuaja mtu yule kad shatama hadha, alimtukana huyu, wakadhafa hadha, alimsingizia yule kwamba ni mzinifu, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu kwa dhulma, wasafaka dama hadha, alimwaga damu ya huyu, bimaana ameua ama amesababisha mtu akawawa. Mtume anasema wadharaba hadha, na mwingine alimpiga kwa sababu yeye ana uwezo, akaamrisha mtu akachapwe, mtieni adabu yule, akachapwa mtu. Mtume anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, wale watu wanaanza kulipwa kutokamana na zile hasanati zake. Thawabu za haji haya amepewa huyu, thawabu za swala haya amepewa huyu, thawabu za zaka haya amepewa huyu. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yake yashakwisha kwisha kumlipa mtu uliyemuonea shamba, hasatan watu wa mashamba, ardhi yote saba saba, zote saba, usiangalie hapa juu peke yake, wallahi zote saba. Tena Mtume amekataa sema asije mtu akanifuata eti nisaidie Mtume ni Dhulma lazima irudi kwa mwenyewe. Waislamu, wakati mwingine unaweza pia kushindwa ueleze vipi, kwa sababu haya mambo ni mazito.
Mtume anasema mema yakiisha yatachukuliwa maovu ya wale watu awekewe yule aliyewadhulumu, kisha mtu yule atakwenda motoni, waliyadhu billah. Waislamu, tutahadharini mambo haya, bado hayajaisha, lakini tunaweza tukachukua pumziko kidogo tukayafanya haya kama vile sehemu ya kwanza, tukaja baadaye na sehemu ya pili, Allah akituafikia. Sote tunajua kwamba leo ni tarehe 9 mwezi wa Muharram katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa kwanza huu mwaka mpya. Leo tarehe 9, kesho ni tarehe 10. Tushakumbushwa, mashehe maimamu wamezungumza kila mahali, lakini vile vile tunaongeza tanbihi ya kwamba kesho ni Ashura, ni sunna kufunga siku hii tukufu. Tunajua tunakumbushana, kesho ndiyo siku ya Ashura tarehe 10 katika Muharram. Tunajua kwamba ni sunna kufunga siku tatu, yani siku ya 9 na ya 10 na 11. Usipoweza hizo tatu ufunge siku ya 9 ambayo ni leo na kesho ikiwa ni ya 10. Basi usipoweza hivyo, hata hiyo kesho usivunjike moyo ukasema kwamba sasa mimi sina nia ya kufunga zote tatu, wala leo pia sikufunga. Kesho funga. Hiyo ndio daraja ya mwisho, ina daraja tatu hii swaumu, kufunga siku tatu ya 9, 10, 11. Hukuweza 9, 10 leo na kesho, hukuweza basi kesho siku moja peke yake isikupite, msamaha wa dhambi wa mwaka mzima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma unsur almustad'afina min almuslimina fi kulli makan. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma ahlik aduwahum ya rabbal alamin. Allahumma arina fihim ajaiba qudratika ya rabbal alamin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya qadhiya alhajat ya mujiba as-sa'ilin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-aliyya yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.